Zoezi la upigaji kura za maoni kumtafuta mwakilishi wa udiwani katika kata 36 jijini Mbeya kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM limekamilika. Tukio pekee ambalo limetuhamasisha kufuatilia taarifa hizi ni hili ambalo limetokea kata ya Mabatini, ambapo mwakilishi ambaye ameongoza wenzie katika kura za maoni hakuwepo kabisa katika ukumbi wa kupigia kura. Tumefika katika kata hii ya Mabatini na kuwasikiliza baadhi ya wajumbe walioshiriki katika zoezi hili la kura za maoni kumtafuta mwakilishi wao kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko katika kata ya Mabatini. Hapa nakutana na mmoja kati ya viongozi wa mtaa huu.
Kwa majina anaitwa Edison Haya Luvanga, mwenyekiti wa mtaa Mabatini. Jana tulikuwa na zoezi la kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kata Mabatini, na katika wagombea tulikuwa wagombea 13. Sababu na mimi mwenyekiti nilijaza fomu katika kutangaza nia, katika hao tulikuwa 13. Katika 13 huyu mmoja wetu nafikiri hakuwepo, ni Patrick Makwalu. Na kwa kweli zoezi lilianza mida kama saa 3 katika ukumbi wa Roma Simike. Na wagombea wote tulikuwepo 12 kasoro mmoja hakuwepo. Na jumla ya wajumbe ambao wapiga kura walikuwa ni 50, ni 54, wawili waliomba ruhusu. Wao wawili walikuwa wanajirudia, kwa hiyo kama tuliopiga kura tulikuwa kama wajumbe 50. Na baada ya hapo bahati nzuri ikawa kwa yule mwenyewe hayupo, wajumbe walimpenda sana, ndio akawa amefanikiwa kuongoza kura za maoni. Sababu katika wote yeye alipata kura 17, Patrick Makwalu. Anamfuatia Jackson Michael alipata kura 10, alipata kura 11. Anamfuatia wa tatu ni Fred Swigo alipata kura kama sikosei 8. Na wengine hao kwa chini, na mimi mwenyewe ambao nilikuwa nimejaza fomu ya nia nilipata kura 1. Kwa hiyo nafikiri kura yangu mimi ndio iliyoniongoza.
Ulipata kura yako? Labda unatoa ujumbe gani sasa kwa zoezi hilo lilivyofanyika jana? Lilikuwa zoezi la uwazi na ukweli au kulikuwa na namna yote ile ambayo umeona kwamba kulikuwa tofauti tofauti?
Kwa mlivyoona mimi pia kulikuwa sawa, sababu baada ya kutangaza matokeo pale sikuona malalamiko yote kwamba kuna mbona huyu hayupo nini, sikuona mpaka msimamizi wa uchaguzi amesema jamani, huyu amepata kura kadhaa. Hamna kilichoongea, hamna kilichojadiliwa na wana wajumbe mpaka zoezi likawa limeisha muda kama saa 8 hivi.
Shukrani.
Kwa jina naitwa Erika Anyitike Sanga, ni mkazi wa mtaa wa Mianzini, kata ya Mabatini. Tumemchagua Makwalu, ni mtu wa watu. Kwanza ni mtu wa watu anayetambua shida ya mtu, hata ukienda kumlilia atakuelewa. Shida ya mwananchi ni shida yake yeye. Tukija wakati wa maendeleo, hawi nyuma, yuko Bennett na wananchi. Kwa mfano mzuri, kajenga darasa hilo hapo peke yake bila kuchangia mtu yoyote, anaumia juu ya wananchi. Na ndio maana tulivyompoteza Makwalu tulilia, tukainuka, tukasema sasa ni wakati mwingine, tukaomba kwa Mungu na ametupa Makwalu, hata hayupo watu tumempigia kura.
Jana hakuwepo kwenye kinyang'anyiro, lakini nyinyi mmehamasika kumpa kura. Hebu nieleze jinsi hamasa yenu mliokuwa nayo.
Yaani hamasa tuliyokuwa nayo, kwa mfano kama mimi ni kiongozi wa serikali ya mtaa, nimekuwa nikifuatwa na wananchi wengi wengi wengi, kwa sababu hawana kwa kusemea. Kwa kusemea ni kwetu sisi viongozi wa mitaa na viongozi wa chama. Wanakuja wananchi, kila tunapoamka wananchi wanajitokeza, jamani, turudishieni Makwalu, tumeteseka kiasi cha kutosha, turudishieni mwanetu, hata kama hayupo, hebu kamuombeni. Wamekuwa wakienda wazazi mmoja hadi mmoja nyumbani kwa Makwalu. Tungemchagua hata lingewekwa jiwe, kutokana na jinsi anavyokubalika katika kata ya Mabatini. Hajatuacha katika shida, katika raha, na ndio maana tuliamua kumchagua mtu aliyesimama kwa niaba ya Makwalu.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Amesafiri.
Kwanza mimi naitwa Barnabas Mwolo, lakini pia ni mkazi wa kata ya Mabatini. Hamasa kubwa iliyofanya Bwana Patrick Mbilinyi Makwalu achaguliwe ni kwamba ni mtu anayekubalika, watu wanamkubali, ndio maana wamemchagua. Hizo ni kura za maoni tu, yaani huyo hatujasema ameshinda, ameongoza.
Bado wewe.
Kwa hiyo kwenye kura za maoni amechaguliwa, hawezi kushika kata ya Mabatini kwa sababu anapendwa na watu, anawajibika, Kila kitu anakuwa anafanya, lolote lile ambalo linatokea kuhusiana na Mabatini aliwahi kuwajibika, kwa sababu mwaka 2015 alikuwa diwani pia, kurudi nyuma alikuwa diwani, alikuja kuanguka, lakini amekuja kuinuka tena. Kwa hiyo kuna vitu alivifanya vingi akiwa kama diwani, ndio maana bado wananchi au wakazi wa kata ya Mabatini wanakubali kwamba huyu mtu ndiye anayetufaa.
Naitwa Zuhura Ibrahim Chanafi. Sisi ni wananchi wakazi wa Mabatini, tumeamua kumchagua kwa sababu kulingana na kazi zake toka za miaka ya nyuma, ni mtu mchapakazi mno na anatusaidia katika mtaa wa Mabatini. Hata hivyo, katika shule yetu ya Mabatini, ukitaka kuiangalia ndo hii hapa Mabatini. Yule ndugu yetu Patrick Mbilinyi Makwalu alijenga mwenyewe kuanzia msingi mpaka kulimaliza darasa, mpaka kupigilia bati kalimaliza mwenyewe, na mpaka majengo haya yote, majengo ambayo ya shule ya msingi, amehamasisha wananchi, tukachanga michango yetu miaka mingi sana. Tumechanga michango, tumejenga majengo yetu ya shule, lakini kulingana na aliyekuja kuchukua udiwani hajafanya kazi yoyote katika kuja kumbadili hata kuchapa kazi kama alivyoichapa kazi Mbilinyi.
Hamasa iliyotufanya kumchagua diwani ni kutokana na ushiriki wake katika jamii. Kwanza, matatizo ya misiba, ni mtu wa kujitolea sana. Unakuta watu wa hali ya chini hawana pa kuanzia msiba unapompata. Sasa yeye anakuwa kipaumbele sana, anatoa chochote kwa ajili ya kuanzisha, kwa ajili ya kuendelea na msiba. Vitu vingine ni ujali kwa wananchi. Kukawa na migogoro kati ya bodaboda, kuna vijana wengine wako hapa dampo wadogo na wengine wako barabarani watu wazima. Kulikuwa na migogoro, amesuluhisha sana migogoro ya namna hiyo. Kwa ni vitu vingi niseme hapa, hata kuvielezea tunashindwa, lakini wananchi wamemkubali kutokana na mwitikio wake. Wanapokuwa na shida, yeye anakuwa kipaumbele sana kuwasaidia wananchi.
Gervas Ndaki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mbeya mjini.
Ya Mabatini. Kata ya Mabatini ilikuwa ina wagombea 13. Anayeongoza anaitwa Patrick Makwalu Mbilinyi, amepata kura 17. Anayefuata anaitwa Jackson Martin Michael, amepata kura 11. Anayefuata anaitwa Fredi Swigo Mwakalobo, amepata kura 8.
Kutoka hapa katika kata ya Mabatini jijini Mbeya, ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.